Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zetu ambaye mnatufuatilia katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo niliyopo mbele yenu yule yule ndugu yenu Kasim Musa Mafuraha, lakini leo nataka niwaletee habari mpya kabisa. Habari yenyewe leo ni habari ya shughuli yetu ambayo tunaifanya kila mwaka katika madrasa hii. Kwanza kabisa ni watakie kila kheri ziwakute huko mliko, lakini habari yetu leo tunawapa mwaliko, tunawaalika ndugu zetu, waumini wenzetu, Waislamu wenzetu, mabibi na mabwana, tunawaalika katika shughuli ya watoto wa madrasa, katika shughuli ya mahafali, maonesho itakayofanyika ndani ya mwezi huu tarehe 17 mwezi wa 11 2024. Tunawaalika mabibi, tunawaalika mabwana, tunawaalika watoto na tunawaalika wazee pamoja na Waislamu wote kwa jumla na wanaotufuatilia. Shughuli hii tunataraji kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali, kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam, wageni pamoja pia na wageni watukufu, maulama, mashekhe wetu, waalimu zetu. Lakini pia tunataraji kupokea wageni kutokea kule Kilwa, tunataraji kupokea wageni kutokea Zanzibar, tunatarajia kupokea kutoka maeneo tofauti tofauti. Tunawaomba waumini Waislamu wenzetu, siku ya tarehe 17 mwezi wa 11 muwe nasi tokea saa 2 shughuli itaanza mpaka mishale ya baada ya swala ya adhuhuri kule ndio tunataraji kuimaliza inshallah taala. Tunawaalika kwa mapenzi makubwa kabisa ndugu zetu, popote pale mulipo, mtukimbilie munye tuweze kushiriki pamoja katika shughuli hii. Lakini shughuli hii inaongozwa na maulama kubwa kubwa tu inshallah taala. Kwa mimi leo sitoweza kuwataja, ila nimtaje mwenyeji wao ambaye atafika mapema kabla hata ya kuanza, Sheikh Ahmad Muhammad Mawe, mudiru wa kituo cha Markaz Zimamu Salikina pale Tandika, lakini pia ndio mkubwa wetu katika taaluma hizi ambazo tunaziendesha kuwafundisha. Yeye ndio mkubwa wetu, na haya yote tunafanya ikiwa yeye yuko nyuma yetu. Inshallah taala tunapenda kuwaombea dua wale ambao mnatutazama. Mungu awapeni afya nzuri, muje kuungana nasi katika mahafali yetu. Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo limetolewa na mzee wetu Mzee Omari Ali Maroba, naye amefariki masiku ya nyuma machache. Sasa ni kheri pia kuja kumuunga mkono, japokuwa kaondoka, lakini ni kuonesha kuwa naye aliliacha jambo la kheri na sisi tuliunge. Tunaombeni ndugu zetu tuwe pamoja. Walafu minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.